Kipekee tena nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo ya kuanzisha ujenzi wa barabara hizi kwa kutumia mfumo mpya wa EPC plus Finance. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mfumo huu ni mpya kwetu sisi. Nakumbuka mwaka jana wakati naenda kuzungumza na wenzangu wa TANROADS na wizara, wengi walikuwa na wasiwasi, wengi walikuwa na mashaka makubwa kwa sababu neno EPC plus Finance kwenye Wizara ya Ujenzi na TANROADS wenyewe ilikuwa haliko kwenye kamusi yao au specifications zao za miradi. Neno EPC plus Finance ilikuwa halipo, kwa vile watu wengi walikuwa wana wasiwasi. Lakini mimi kama kiongozi nilikuwa na uhakika kwamba tunaenda kufanya jambo sahihi kwa maslahi ya nchi yetu, na nilijua ni utaratibu pekee huu ndio utatusaidia kuweza kufikia miradi mingi kwa wakati mmoja. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, kawaida hapa sisi tunajenga kilomita kati ya 200 na 250 kwa mwaka. Sasa tunaenda kujenga kilomita 2035. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii. Kwenye ujenzi watu walikuwa hawaelewi, lakini mimi kama kiongozi nina wajibu kusimama na kuonesha uongozi, na nilifanya hivyo hatua kwa hatua, na leo tuko hapa. Kawaida mambo makubwa haya na magumu yakija, watu wengi watasema, lakini kunatakiwa leadership. Uongozi unatakiwa usimame vizuri, twende vizuri. Ninashukuru sana wenzangu, tumesimamia na leo tumefika hapa. Hili ni jambo kubwa kwetu sisi, ni jambo kubwa kwa serikali. Nafikiri kwenye serikali nzima hii ndio mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na mradi wa EPC plus Finance ambao makandarasi wameshindanishwa. Ni mara ya kwanza katika historia ya nchi, haijawahi kutokea. Awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, awamu ya sita imefanya hivyo. EPC plus Finance ni utaratibu wa kuharamia miradi. Kuna utaratibu mwingi tunatumia. Wa kwanza tunatumia GOT, serikali inatoa hela. Wa pili tunatumia utaratibu wa kuchukua fedha pengine kwa fadhili, grant ama mkopo. Wa tatu upo EPC plus Finance. Wa nne ni PPP na mengine mingi ipo. Sasa huu utaratibu sio kwamba unakwenda kujenga barabara wananchi walipie, sio sahihi. Barabara za kulipa duniani zinaitwa expressway. Nchi nyingine zinaitwa motorway Uingereza. Nchi nyingine wanaita, kwa Ujerumani wanaita autobahn. Hizo ndio barabara ambazo unalipa. Lakini hizi barabara tunaweza kwenda jenga ni highway, barabara za kawaida. Hiyo hapo inayokwenda sijui Singida ni highway. Wananchi wanalipa hawalipi? Hawalipi. Sasa tusipeleke hizo message kwa watu kwamba wanaenda kulipa, sio sahihi. Hizi ni barabara za kawaida ambazo tunazijenga na wananchi waenda kutumia bila malipo. Kawaida ukitaka kumpa mtu barabara ya kulipa unampa alternative route. Huwezi kumwambia mtu barabara hii unalipa wakati hujampa alternative route. Barabara za kulipa ziko chache, Tanzania hakuna.